Charity, together with the other leaders we have here, mushike hapa vizuri. Na hapa muelewe ni kwa nini tuko na ubatizo Sunday. Mtu anasema wakati Yesu ameasili kwa Jairo na wale wanafunzi watatu, maandiko inasema akakuta watu wanalia na wakifanya ghasia. Ni akina nani wanalia? Si watu wa kwa Jairo, ni watu wa nje. Wengi sana na wanafanya ghasia. Naye Yesu aliambia Jairo mapema sana wakiondoka pale, alikuwa ananena, usiogope lakini kuamini uamini. Alipofika kwa ile boma, akakuta watu wanalia na wakifanya ghasia sababu ya mtoto mwenye ambaye baba yake hana hofu. Baba yake hana hofu. Mimi nashukuru Mungu wa Emmanuel sababu mimi wakati niko na afya kama saa hii nakula na kunywa vizuri and I'm blessed my friend. Mimi sasa ukija pale huwezi amini. Pale mliniacha. Hey, Sharidi, unajua nimetamani sana kuwa mkulima muda mrefu. Sio hata nilikuwa nalima lima kuku pale. Nimetamani sana kuwa mkulima. Unajua jua saa hii nimeanza kupewa maploti hapo already. Kile kibarua iko hapo huwezi amini. Sasa hii mvua inanyesha, mimi mmoja ambaye ninaenda kupanda mahindi. Hallelujah. The whole of that hii wiki inaisha nimekuwa kwa shamba nikilima mimi. Mashamba imenikali. Hey, unasema aje wewe? Lakini watu wanakiangalia Njoroge na maongeo mengi na huko. Mimi sasa iko kwangu, bariki na sasa tunaongea na nyinyi hivi. Nimekwambia ukija hapo huwezi amini. Hata watu wa area hiyo wanajua kuna pastor amewasili. Unajua hapa kuna mtu amewasili. Na area hiyo ni safi, ngoja nikwambie. Kutoka niende, si area hiyo ni safi. Area hiyo hakuna mahali kuna nuka uchafu. Area hiyo nilikuta mahali kuna mabushes nini. Ni safi eka. Area hiyo wanajua kuna pastor amewasili, ngoja nikwambie. It is clean kwa mambo nyingi ama kwa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na sana mtu anasumbuka na reverend kama mimi sasa. Mtu anasumbuka na reverend kama mimi wa nini sasa? My life is continuing well. Watoto wangu bado wanasoma. I have peace. Lakini kuna mwingine anakonda sababu ya church. Tena ndipo usije ukakonda sababu ya kanisa. Ukichaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa leo, tafadhali kama ni kulala, lala kabisa. Ukiamka enda shughuli zako. Church hii siwezi taka kusikia kuna mtu anagojeka sababu ya kanisa. Kanisa hata ilikufiwa na Yesu mwenyewe. Alikufa, kalala kaburini, hapo ndipo alipoamka akasema yote kazi ya shetani imefika mwisho. Kanisa tafadhali isikufanye ugojeke. Isikufanye we atuendage hospitali in the name of church. Unajua kutoka nifanyike fulani na nani? Nimefinyiliwa. Mtu wa Mungu fanya ile kazi ambayo ni yako, kwingine achia Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Tena nipa kuwa mtu wa amani, msalimie mwambie kuwa mtu wa amani maishani. Nisiwe nikasikia ati wewe ni kiongozi, tena unapiga simu uko hospitali, umepanga laini uko na harusi sasa kazi gani? We! We! Usijiwekelee mambo. Kama ni secretary tangaza mambo, kaa chini. Mwingine afanye kazi yake akiendelea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna walikuwa anasumbuka na wanafanya kazi na wakilia sana. Lakini mwenye mtoto ako mikononi mwa ambaye ako na nguvu na uwezo wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jana hakufa bali amelala. Kwa hivyo sisi tuko watu wa Jehova tena ni hatukufagi. Na mambo yetu pia ikufagi. Haleluya. Mambo ya watu wa Jehova kuna wakati inaweza onekana kama iko chini. Haleluya. Inaweza onekana kama imefinyiliwa. Ukiwa kiongozi, kuna wakati unaweza ona mambo yao kama haiendelei venye unaweza fikiria. Mambo ya watu wa Jehova inaweza lala kwa muda, mwezi moja, wiki mbili hivyo. Lakini ngoja nikwambie, Mungu mwenyewe ambao unaombaga ama tunaombaga hapa, ni Mungu anakujaga kuamsha chochote kile wakati ukifika. Na nikwambie hivi, sisi hatukufagi tena lipa, you cannot die. Simsalimie mwambie huwezi kufa wewe. Ni kijana hakufa bali amelala. Haleluya. Na ni sababu utapelekwa pale kwa ubatizo. Ndio utumbukishwe katika maji hiyo. Hii ndio kifo iende. Bwana asifiwe. Uamke maishani ukiwa imara na ukiwa sawa. Sisi hatukufagi, mambo yetu ikufagi. Hata kama ukiona wakati iko chini, Imelala tu, wakati unafikaga inaamu. Kuna wakati boma yako inaweza kuwa chini, kuna wakati kifedha inaweza kuwa chini, kuna wakati unaweza hata nchi yetu ya Kenya hapo imefika ni Jehova. Bwana asifiwe. Hapo imefika ni Mungu na bali inaenda. Haleluya. Lazima tuitabirie ni bali inaenda. Sababu si ya mtu, nchi yetu inakuwaka mikononi mwa Jehova. Unapochaguliwa leo kama kiongozi, ujuage ya kwamba mambo ya watu wa Jehova ikufagi, mambo yetu ikufagi. Haleluya. Hata kukiwekwa mashida magani mbele yako, kwenu kuwekwe kilio. Kuna Mungu anakimbiaga sana, anapoangalia kazi unafanya hapa, anaondoa kilio. Watu wa kanisa kama hii ya roho, kilio kwenu inafaa kuwa history. Nimekuwa nikisikia watu wanasema, unajua kitabu watu hawakuwa wanakufa kama siku hizi. Bwana asifiwe. Huko nje ndio watu wanakufa, lakini ndani ya ulimwengu wa roho watu wanaweza kuwa chini katika maisha yao, katika boma, mambo hapa na pale, lakini wakati Yesu, kuna wakati Yesu anatumananga na mambo inaamuka tena. Kitu nitakwambia ni ya kwamba ukufi haraka. So far as you are doing the work of God and doing it in the right way. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa hapa na kwenu wewe, unaweza kuwa hapa na kwenu kubebangwa kifo. Jehova aondoe tu. Kuna wakati mtu amenikaribia maishani akakashirishana na bibi yake. Usiku katikati akaondoka na akasema asitafutwe. Aliposema ni my brother tu yule ambaye ni mkubwa, yule ambaye nimefuata yeye. Akasema nisitafutwe mimi. Na ni usiku katikati. Unajua kwetu unajua kuna demu imejengwa ya Kariminu Dam. Unajua pale karibu na demu alienda akaacha fulana hapo. Alipoacha fulana, ule my brother amenifuata akipeleka maziwa mali napeleka yako ichukue liwe na gari fulani. Woi, akakuta fulana. Alafu my brother aliacha hiyo ripoti kwake. So ikasemekana wale walikuwa wanasema, oh, aliacha fulana, kwa hivyo ako tu area ya demu. Kwa hivyo unajua demu ni roho ingine fani, sababu kuna watu wakiona kujijoka ni kugumu kama kuna uchungu ama njia ingine, watu wengi huona ni vyema kuingia kwa hizo maji. Watu wakilia na wakisumbuka kwetu nyumbani, mimi niliuliza tu Mungu wangu mwenye natumikiaga, is my brother alive? Jehova akaniambia enda shughuli zako, your brother ako sawa. Nikamuuliza Mungu ako sawa wapi? Ako sawa hatuna by masaa ingine atatokea. Nikaenda shughuli zangu Nairobi, nikamalizia itu masaa ya saa 9 ndio kaanza kusemekana ameonekana kwake. Unajua kuna mahali wamekomboa kwa kwetu area ya Kanyoni. Alikuwa amekomboa na hapo. Sasa kumbe alienda shughuli zake, kaenda mpaka nyumbani. So masaa ya saa 4 asubuhi kuna watu walimuonaona hapo, akaelekea kwa kofi, akatokea. Finally na kwa anti fulani huwa anakimbia akijua anahitaji kutuliza roho yake. Let me tell you. Hiyo ndio hiyo story tokee kama leo jana. Mimi nikaambiwa na Mungu, enda pale nje na uinue hii ibada. Nikaenda nikainua ibada. My brother, na hiyo demu iko imekufia watu wengi, imekufia watu wengi sana. My brother alitokea kawa mwema, hata finally alikujaga hapa na mpaka wale wako sawa. Unapokuwa kiongozi wa kanisa kama hii, kazi inaweza kuwa gumu pande fulani, lakini kuna kutetewa, unateteagwa usiku na mchana na Jehova. Watu wenu kuna shida hawezi pata ukiwa katika hii kazi. Are you getting? Hii ndio faida ya hii kazi. Jairo, watu wanasema mtoto wake amekufa, kumbe amelala, na mwenye kumwamsha ndio huyo ameelekea nyumbani kwake. Na alipofika, maana inasema aje? Ndio tuchaguane, ndio uone umuhimu wa kuwa kiongozi kanisani. Anasema okay, bali amelala tu. Wakamcheka sana, naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwemo yule kijana. Kwa nini alitoa wale watu wote wenye kulia na kufanya kazi yake? Kwa nini aliwatoa nje? Sababu si watu wote wanaliaga kilio cha halali. Ngoja nikwambie. Unaweza kuwa mzee wako anakunywa pombe, alafu kuna mtu wako akina mzee wako anasidaka akipiga simu karibu mara tatu daily. Halo? Huyo bado aliyekuwa, bado wako nani? Sasa anauliza mambo ya mtu wao.
Bado wanakunywa pombe. Kesho pia. No, wananywa. Bado wanakunywa. Kesho kuto hata kuna watu unaweza kuta mahali kumepatikana kifo ndio wa kwanza kuwasili pale na kuche. Unajua mimi nimesakaga na mazishi ama wakati mazishi inaandaliwa, unakuta mtu amekufa sababu ya njaa na kukosa dawa, lakini wakati wa matanga yake kuna mtu anasimama kabisa ama kikundi fulani kusema ndio kitanunua jeneza, kitanunua nguo na viatu, na huyu mtu amekufa njaa na mashida. Kuna watu wakati wewe uko mwisho na uko una shida ufanye nini ndio wanafurahia. Na nataka niseme siku ya leo, Yesu alipowasili kwa Jairo, kuna watu walitoa nje. Hata wewe maishani mwako kuna watu itabidi. Acha niwaambie. Venye naona Roho wa Mungu akifanya hii church anakuja anachunga kitu fulani anatupa. Na kuna mtu unaweza kuta church hata saa hii ama Emmanuel, wale watu Mungu ameshika nje, ameshika akatupa nje last year yote. Hapo alisema mtu yote yenye haizai atakata. Pale una Marko tulisoma eh? Ilikuwa Luka ama Marko, ni Luke 13 verse 6. Kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Hao watu wote ambao Mungu alirusha nje na akaondoa. Unaweza kuta mtu ako church bado anawasiliana na watu kama hao. Wewe kenye kitakupata siku moja hujaiona. Otherwise, ukiwa na urafiki nao watu, hata kifo kwako kinaweza tembea. Hata maongeo, kuongea tu peke yake na kushare hapa na pale. Na hapa mshike. Ndio Mungu akasema Januari na Februari ni miezi ya kuhama. Haleluya. Hoi. Yesu, kuna watu wanaona hapana, huyu si amelala, hawezi amka tukiwa wote hapa, ni Yesu mwenyewe. Who are you? Katika kama hii Mungu amesema hataki fulani, hataki fulani, na wewe bado mnawasiliana na yeye. Wewe hata kwenu kilio inaweza ingia wakati wowote. Tena neighbor, si ujue hivyo. Wewe hata na maana tuna wao. Wewe tuna wao. Mimi nilimaliza nikasema watu waende wakahame. Mimi mwenyewe nimehama. Wewe lazima uhame. Mungu amekataa kitu hawe mpendane. Hata environment hiyo ndogo kabisa. Na wewe njia zako zimevungika na kuna mahali unafaa kuhama ni pesa zimekosa, zipatikane kutoka leo. Haleluya. Huu mwezi ukienda kuisha wewe umeondoka. Yesu, kuna watu walisema hapana, si kina hawaende, hawaende. Nibaki na mama ya mtoto na baba yake na wale ambao nimekuja na wao ambao ni wanafunzi. Haleluya. Ulize hiyo neighbor anatembea na akina nani? Na chachi uangalie watu wote. Umesikia hapa na pale ni kama wanawasiliana na hao. Ngoja nikwambie, kwenu mtachukua masanduku. Kuna vivo, yani zitakuja. Sababu Yesu mwenyewe mtoto amelala lakini anaona hesi amusha au mtoto na hawa watu. Hao waende. Na wewe kuna mambo unataka iamuke maishani na iendelee. Pengine ni kiongozi wa venye tumekuwa hapa na pengine ni mshirika wa hapa, unaelewa wao watu, lakini bado unawasiliana na wao. Hata wengine unaulizwa kanisa hiyo inaendelea bado ya Emmanuel inaendelea aje? Kwenu sanduku hamtakosa kuchukua, sababu kenye kitatembea tu ni kifo. Why? Kwa nini unajua kuna Mungu? Siulize yule neighbor marafiki wake ni akina nani? Haya, siumuulize hiyo swali. Nimesema Mungu arushe watu nje last year, ukiona nikatangaza nikasema watu na watu kwa heri ya kuonana. Mpaka hapo tumefika. Ati na wewe bado mnawasiliana. Hello, mmeshinda aje huko church? Nimesema hivi, kwenu mtachukua masanduku. Mambo inafaa kuamshwa itaamshwa, ni kufa itaku. Sasa kifo ndio hatari. Na ujue kifo tu sio hiyo unafikiria ya kuwa kwa sanduku physical. Ile kifo baya duniani ni spiritual death. Sababu hiyo inakupeleka kwa shetani mara moja. Haya, naongea hivyo sababu kanisa kama hii Emmanuel Roho anaongeaga. Anapoongea mimi saa hii hakuna yeyote naongea na yeye. Wote waliokatwa hakuna yeyote naongea na yeye. Hakuna. Lakini wewe unaweza kuwa hapa lakini unapigiwa simu na wao unaongea kuhusu Emmanuel. Let me tell you, wako nje, uinje, sababu nje ndio kuna kuwaga na kifo na mashida mingi wataleta kwako, na itawezekana.
So wakati huu ukiona kifo kifo hapa na pale, si sababu ya kitu kingine, ni wakati mwingine watu kutojihadhari. Kwa hivyo ukichaguliwa leo, jua ya kwamba ni aje utaishi na marafiki na utaishi na watu. Kazi ya Mungu ni safi na itadumu kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna yote Mungu ataona ni vyema arudishe hapa, atarudisha, atakuja, atatakaswa. Mungu alisema kuna watu sita atarejesha, watatakaswa, ndio tuwe pamoja na wao. Lakini for now, mtu ambaye aliqualify kuharibu kazi ya Mungu, usiwe urafiki na yeye. Na nimesema hivi, kama uko na simu unaongeaga na mtu hapa na pale, kitu tu utapata kwenu nyumbani ni hiyo, ama maishani mwako. Bwana asifiwe. Na Jehova pia akasema tuhame, wame uondoke mahali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kimalizia inasema watu wote nje. Akamtoa babaye, okay. Na wakaingia ndani. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu, wakawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Kwa hivyo Yesu alipowasili kwa Jairo, kijana aliamuka ama hakuamuka? Lakini ile kazi ilifanywa na Yesu mwenyewe kabla kuamsha ule mtoto kufikie, ndiyo kazi kubwa. Jairo, usiogope. Kafika kaenda na sisi watu wote, alienda na watu watatu wanafunzi wake na Jairo. Sasa alipowasili pale, kuna watu wanatoa nje. This is a spiritual process for you to live in the spiritual world and for you to see no death in this life. Hallelujah. Mimi nashangaa na watu ya shida kama hili ambao huwa wanakuja hapa. The anointing I carry, ile anointing nimepewa na Mungu wangu ambao Mungu amenibebeza. Hii ni anointing imeondolea mtu mimiti hapa wheelchair. This anointing qualified to say to you, be blessed, have money, get your own plot. Lakini shida kubwa ni yale mambo mmebebanisha wengine wenu, marafiki ndio hao. Nini ndio hiyo? Nini ndio hiyo? Juzi tu nikaambia washirika hapa, nikawaambia wazee wakuje na 1000, wamama 500, sijui wanayudhi 300. Julia, kuna mabadiliko umeona kutoka wakati huo? Have you seen it? Kuna wakati nilisema niletee 1000 na wazee na 500 na wamama, wanayudhi 300. Nani ameona change maishani? Hebu nione mtu aliona change. Hallelujah. Guy, you have to grow in the things of God. Mimi mara nyingi kwa barabara naendaka peke yangu. Hata wakati wote nimeishi na bibi yangu hapa, hakuna wakati mliniona na sana na yeye. Sababu ni bibi yangu na ninampenda. Lakini before God, I was called alone. And this alone, mimi najuaga ya kwamba mahali naenda ni wapi. Na mimi hakuna kitu. Ninaambiaga Mungu, ngoja tu nitimize mapenzi yako dunia. Bwana Yesu asifiwe. So unapochaguliwa leo, jihadhari marafiki. Na nimesema haswa mambo ya last year, mlijionea venye Mungu alifanya kazi yake na akasema miti ambao ni ngumu kuzaa miaka 3 na mmoja yote atakata. Na akakata tukiona hawa watu wote, kama unawasiliana na wao, your life cannot change. Even if you go under who, even if you go where. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kosa kutii, mtu hawezi kosa kutii Emmanuel akatii kwingine. Ukikosa kutii Jordan, kwisha. Jordan ndio mwisho. Unapochaguliwa leo, kuna mambo utaanza kuona ikiamuka kwenu. Na nimesema si rahisi. Ni lazima marafiki uchunga, marafiki. Enda kwa dini zingine, enda pale kwa mamochari. Ndio utajua watu wanakufa siku hizi. Enda mna ni mzaa tu. Januari hii mpaka hapo tumefika. Yaani huu mwaka 2025. Hata si 2025, hata 2024 yote. Inawezekana Mungu hakuita mtu. Mungu haitanangi hivyo watu wanafikirianga. Hapana. Watu kutoka kama Jehova wakipewa uongozi wa kanisa hawasikii. Kama mimi mchungaji na unachaguliwa leo, naambiwa laini yako ni hiyo. Alafu unaanza kutaka ingine.
Pana mchungaji na sisi kuwa pastor. No. Fanya hiyo kazi utaaminiwa. Neema ya Mungu itaonekana siku moja. Na tunapochaguana leo, wewe ambao utachaguliwa, kama kwenu kumeishi vifo, kumeishi mambo ya aibu aibu, kupitia wewe itaondoka. Nawe kama wewe ni wa kutuangalia store fulani, kama wewe ni wa kutuangalia store fulani, unakuwa na funguo ya store, wewe uko na hiyo funguo ya hiyo store. Kama wewe nyumbani kwako hakikisha kwamba store hiyo imefungwa na iko sawa. Wewe uko kona hiyo, hakikisha kwamba hiyo kona iko sawa. Wewe uko kona hiyo, hakikisha kwamba iko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia wewe kuna watu watadumu uhai. Kupitia wewe boma yenu kuna mambo imeishi kulala, Jehova atakuja na ataiamsha. Mimi kwetu, ngoja niwaambie kutoka niokoke, I have served God na ile nguvu ameniwezesha huo muda wote na sijaona hasara. Mimi sijapewa shamba na baba yangu mahali, but today as we talk, mimi ni mchungaji ambaye niko na shamba yangu hapa na pale na ambaye sijapewa na mzazi, because kuna Mungu hubariki. Nami kuna wakati nimejitolea na mahali yangu mpaka naonekana kama mimi ni mjinga. Bibi yangu ameishi kulia kwa kitanda, kulia kabisa. Yaani umepeleka pesa hiyo yote. Ndio sababu naye bibi yangu hatujaitwa the same. Sara na Ibrahimu, okay, Ibrahimu na Sara hawakuwa the same. Ibrahimu, Mungu anapoambia Sara utapokea katoto, yeye anacheka tu. Anacheka tu. Unakata watu wengine kazi yao ni kucheka na huwezi walaumu. Lakini wapo umebeba baraka ya boma kama Jehova. Na haswa ukitaka kubarikiwa linda madhabahu. Ukitaka kubarikiwa linda kanisa yenu. Ukitaka kubarikiwa ilinde kona zote. Kisikia inaongea vibaya pia watu, we wachana na kazi ya Mungu. Kisikia watu wanaongea mafuta kama yenye niko nayo, wapi wachana. Huwezi niongea na umenikaribia sana ukose, ni vibaya. Bwana asifiwe. It is very bad. So as you go to election today and as you are elected, ufurahie sana, na kutoka leo na kuendelea kuna mambo kwenu itaanza kuamuka. Kuna watu wataanza kushangaa na boma yenu. Bwana asifiwe. Kuna watu ni Mungu hawezi kufanya chairman hapa alafu muda mrefu ukose roto tank. Hawezi fanya chairman hapa alafu akunyime masuti. Hawezi fanya wewe secretary hapa maisha yako ibaki the same. Mkuu wa sinagogi alikuwa amebarikiwa na watoto, mmoja akakuwa affected, Bwana asifiwe, na akakuwa amerogwa, na aliporogwa warogi wakaona kama wamefika mwisho wao, lakini Mungu wa Jairo alibaki kuwa Mungu. Walikuwa analia machozi hapo ati kuna ati mtoto amekufa. Yesu alisema hajakufa, amelala. Mambo ya watu wa Jehova ikufaki huwa inalala. Kanisa hii una wakati unaweza ona ni kama hujui nini kinaendelea, kumbe kuna mambo tu imelala. Kuna wakati unafikaga inaamuka. Cause there is oh, mimi hata pesa hizi ambazo tunakuwa nazo kwa mfuko, mimi najuaga ni wakati fulani sina, wakati mwingine I have money. Because mambo inaweza lala, lakini kuna Mungu anakuja kuamsha mambo. Unapochaguliwa leo katika hiyo kitu cha chaguliwa, usije ukawa mtu wa kuogopa, usifuate venye watu wanasema. Wewe usiogope hata kidogo, amini tu kuna Mungu na atapelekana na wewe, na kupitia wewe kwenu kuna mambo itasahaulika yenye mmezoea mabaya. Haleluya! Siwaambie nipa kuna anga itakuwa jipya kwenu. Msalimie huyo nipo, mwambie anga itakuwa jipya. Haleluya! Bwana asifiwe. Hii kazi ya Mungu unaposimama nayo, unapoishikilia na njia zote, utakuta ya kwamba kuna kesho njema maishani mwako. Hata maharusi watoto wenu watafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo makuu itatendeka. Nawe lazima utumike vizuri, utumike na utakatifu, na ile mambo unakanywa na mchungaji kama mimi unasikia mara moja na unaacha. Wewe ruhusi marafiki kama utawaruhusu. Wenye ni wa kukuondokea, ngoja wa kuondokea. This church. Kumbuka rasia venye tulipitia mambo mengi. After kupitia a very expensive machine is here. Pigeni Mungu makofi mazuri. Chachi mpaka wa leo Mungu anasimama nayo pande zote. Na niwaambie kitu kimoja, cherede ukuwa mmoja na wengine viongozi. Hakuna kanisa iliangalia mchungaji wao ikasimama na mafuta. Hiyo inakuwaga hapo kama venye imekuwaga hapa, kanisa hiyo ikabaki the same. Tunapochaguana leo, tunachaguana leo sababu Mungu hana vita na mambo ambayo ni ya kushughulikia mchungaji katika hii kanisa. Kanisa yote inaposhika mchungaji wao, inapomuinua, ni ngumu sana kubaki chini. Haleluya! Hiyo kanisa yote, branches everywhere, they must grow. Haleluya! Ni sababu mchungaji akiachiliwa ni hivyo.
Akishikwa na mkono anafanya miujiza, mambo inatendeka. Tunapochaguana leo, wenye watachaguliwa si kusikiliza watu, ni kusikiliza Mungu. Kama ni kupeana, peana sababu ya Mungu. Tukienda mahali, enda sababu ya Jehova. Haleluya! And one day utakuja kufurahia. Kwa hivyo kutoka leo kuna watu mambo itaamuka. Tena nipa hiyo mambo ulikuwa unaona ikiwa na shida ilikuwa imelala tu, mwambie hivyo. Unaona hiyo mzee wako ulikuwa unashindwa hii maisha mnaishi naye namna gani? Ni mambo tu ilikuwa imelala. Lakini itaamuka. Hata kwa nchi yetu tukichaguana leo, something will change. Haleluya! Something will change in our country and in our life. Bwana asifiwe. Bora tuwe watu. Yaani mimi kuna wakati my dad amegongwa na gari, Charity, akagongwa tu na gari akaangushwa kwa lami mahali. Gari zilikuwa zinakuja zinamhepa, zinaona huyu mtu, zinamhepa. My brother ndiye alienda akaona huyu ni my dad huyu. Kiwa tuna gari yake akiendesha. Sasa my dad akashikwa, kapelekwa Gatundu Hospital. Si alilala huko wiki 3. He, unajua akiwa wiki 3 huko, si lazima apelekewe lunch. Si lazima aende akaangaliwe. Wakati mwingine mama anaenda bio bio sababu lazima aende pia fellowship. Sasa watu wengine ni wale wa kuambia my mom mpaka na simu, Mama Njoroge umekimbiaje kwa hetana. Sababu kuna watu wanangojea kila saa kuwe kubaya. Kuna watu wanangojea kila saa kilio. Kuna watu wanangojea kila saa machozi maishani mwako. As you are chosen today. Hallelujah. Hii kazi tunapochaguana leo, mambo yote imekuwa kama imelala kwako. Jehova iamshe, maneiba wajue kuna Jehova. Haleluya. Jehova akupe masuti, akupe maviatu, akupe hiyo huna. Sababu Yesu alipoamsha ule mtoto, maana inasema ya kwamba maneiba wote walishangaa. Tena neiba kutoka leo ushangashe. Haleluya. Msalimie mwambie kutoka leo ushangashe. Haleluya. Kutoka leo uwe unakula chapo, si December tu. Mtu wa Mungu mwema mara mbili, mara siku mbili kwa wiki anafaa kula chapo. Na asubuhi usikule ikiwa baridi. Unawekelea pia kwa frying pan na unawekelea ndio inuke pia. Ndio waseme mpaka asubuhi jameni. Unajua ukiwekelea kwa ile frying pan bado itanu. Na watasikieni wakati mwingine as a leader onekana kwa butchery. Hata kama utanunua ya 50. Siku hizi kuna nyama ya 50. Onekana supermarket wakati mwingine. Onekana ina bank. Bwana asifiwe. Shangaza. Leo ni kutoka leo ende ashangaze akifika nyumbani. Enda ushangaze kupitia ule mtoto kuamka. Haleluya. Mtoto wa Jairo, sababu watu wa Mungu hawapatagwi na kifo, watu wa Mungu hawapatagwi na aibu. Jairo ule Mungu alitumikia muda mrefu, ukafika fika siku na Mungu akasema najua Jairo na kazi yote amenifanyia naiona, mtoto wake hajakuwa wenye mnasema, mtoto wake tu amelala na anaamuka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutoka leo kuna maisha tutaamshiwa, kuna maisha itakuwa mazuri ambayo ni ya baraka. Simbarikiwe sana na mtendewe mambo mazuri. Haya, sherehe nitafuta.